Mradi huu unaotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma umeanza kuvutia baadhi ya watu pamoja na taasisi binafsi. Miongoni mwa waliovutiwa ni pamoja na shule ya awali na msingi Roama iliyopo kata ya Nzuguni B jijini Dodoma nchini Tanzania. Wamesema wamevutiwa na mazingira na ujenzi wa viwanja na hivyo wamefika hapa kwa ajili ya michezo na kujenga urafiki na familia zinazoendelea kuhamia hapa.
Tumependa kuja mahali hapa kwa ajili ya michezo. Kwanza kabisa ni eneo ambalo liko jirani na shule yetu. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwetu, hata kwa mguu tungeweza kufika kwa ajili ya michezo. Lakini pia mazingira ya hapa ni rafiki kabisa kwa watoto wetu. Kuna michezo mbalimbali kama ambavyo tumejionea, lakini pia nafikiri tumekuwa ni wa kwanza kufika eneo hili, ni kama kujifunza nje ya eneo la shule. Kwa hiyo watoto wetu wamefurahi sana, na kama ambavyo tunaweza kuona tumekuwa na watoto wenye vipaji mbalimbali kwenye netball, football, kwenye bembea. Lakini lengo letu la michezo, kama mwalimu wa michezo, tunapenda kuona watoto wetu wakifikia ndoto zao. Kwa hiyo tunavilea vipaji vya watoto wetu katika michezo tofauti tofauti. Mbali na kuinua vipaji, pia tunajua kwamba michezo inaleta afya ya mwili na afya ya akili pia.
Huu mradi ulipoanza na sisi tukahisi kwamba kwa kweli ni fursa kubwa kwa shule yetu, kwa sababu huku watakaohamia wana familia na zile familia zitakuwa zina watoto. Kwa hivyo tutafaidika na sisi kutokana na wale watoto kuja kujiunga na shule yetu ili wapate elimu bora ambayo ipo katika shule yetu. Kwa kweli walimu, niwahakikishie wateja kwamba tuna walimu ambao ni wazoefu, walimu wazuri katika nyanja zote za kielimu na michezo ya nje.
Ninachoweza kukizungumza ambacho TBA wanaweza kukifanya ni kuboresha zaidi viwanja hivi, kama wanaweza wakatengeneza angalau kauzio kadogo kwa ajili ya usalama zaidi wa watoto kutoka, maana uwanja uko karibu na barabara, na ukizingatia hapa wanaocheza ni watoto na tuna imani ni kwa ajili ya watoto.
Bila shaka wanafunzi wamefurahi kupata fursa ya kucheza michezo mbalimbali na hasa kuutumia uwanja huu.
Kwa majina naitwa Clever Mligo. Ninasoma shule ya Roama. Napendelea mpira wa miguu. Nimefurahi sana kwa kuja hapa na ninawaambia asante sana waliotukubalia tuchezee hapa, kwa sababu nimefurahia michezo niliyokuwa natamani kucheza.
Naitwa Ivana Honoratus Salvatori, nasoma shule ya Roama Pre and Primary School. Nimefurahi kuja hapa kwa sababu nimejifunza michezo mingi.
Kwa upande wa msanifu wa majengo TBA Frederick Jackson amewahakikishia watumishi wa umma kuwa eneo hilo lina huduma zote za kijamii kutoka jirani na ndani ya mradi huo, hivyo wasiwe na shaka.
Kwa hiyo imekuwa ni siku njema sana kwa kuwa kuna watoto wengine ambao wako ndani ya eneo la mradi ambao wamehamia na familia zao na wazazi wao, pia wameruhusiwa kushiriki katika hili zoezi ambalo linaendelea hapa. Lakini pia hii itaendelea kufanya kutengeneza hamasa kwa viwanja vyetu vya michezo kuwa na morali ya watoto kuvitumia. Katika usanifu wa mradi huu kuna maeneo mengi ambayo wakati huo tutakapokuwa na nyumba 3500 tutakuwa na maeneo ya shule, shule za msingi, za awali, sekondari, vyuo na maeneo ya biashara. Lakini kwa hii awamu ya kwanza tuna majirani zetu ambao wanatoa huduma za elimu kama hawa wenzetu ambao wametembea leo Roama. Kwa hiyo na wasihi tu watumishi wa umma ambao wamepangiwa nyumba hapa wasiwe na wasiwasi, kwa sababu huduma za kijamii zinazozunguka eneo la mradi na ndani ya mradi zipo. Kwa hiyo kama huduma ya elimu watapata katika shule hii, mfano wao ni Roama, lakini pia kuna shule zingine ambazo zinazunguka maeneo haya, shule za msingi, sekondari na shule zinginezo. Na tunaendelea kuwaalika kadri itakavyowezekana ili waweze kushirikiana na watoto walioko ndani ya eneo la mradi ambao wanaishi na wazazi wao. Lakini pia lengo kubwa ni kutengeneza mahusiano kati ya familia iliyoko ndani na walioko wanaotuzunguka maeneo ya jirani.
Mradi huo unatekelezwa kwa awamu, unatakiwa kukamilisha nyumba 3500 na unatarajiwa kutatua changamoto ya uhaba wa nyumba za makazi ya watumishi wa umma jijini Dodoma. Hata hivyo, hadi kufikia sasa nyumba 150 zimekamilika na baadhi zimeshaanza kutumika. Mwajuma Mlewa, TMC News, Dodoma.